Lakini haya yote yanaletwa, nafikiri siasa, mimi sio mwanasiasa, nasema wengi wape, lakini wachache wasikilizwe. Kwa nini wasikilizwe? Kwa sababu wana maana. Yale manunguniko yao yataleta mgawanyiko ya wale wachache. Hata baba wa taifa wakati wa vyama vingi alisema waliokubali vyama vingi ni asilimia 20, asilimia 80 wamekataa. Lakini kuna hoja ya kukubali vyama vingi kwa kufuata asilimia ndogo, tukaacha asilimia kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukosoane, Waafrika hawajui kukosolewa. Ukikosolewa tu unashika panga. Allah, unashikaje panga? Si unaniambia wewe Masai unavaa nguo yako haifai hii nguo hapa. Sinaenda kuvaa nzuri. Kila tunapokosolewa tunaonyeshwa madhaifu yetu. Na yale madhaifu ndio yanatakiwa tushughulike nayo. Ile ile anayesema ashindwe la kusema. Lakini tukiwatishia, tukiwafukuza, tukiwakamata, pale unaleta gap, unaleta mgawanyiko, unaleta upasuko kwenye taifa la Tanzania. Taifa letu ni taifa zuri, na hata wakati ule wa uhuru tulikuwa tunaitwa taifa ndio mwenyekiti wa nchi za mstari wa mbele kukomboa wenzetu waliokuwa wanakandamizwa na mataifa ya wenzetu weupe, na tumefanya hivyo bila kujali. Sasa tusirudi tukawa wanafunzi wa siasa wakati sisi tulikuwa walimu wa siasa kwa nchi zinazotuzunguka.